بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يستأذن في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. متفق عليه. ولأحمد وأبي داود من حديث أبي سعيد نحوه، وزاد: ارجع فاستأذنهما فإن أذنا لك وإلا فبرهما. Hadithi ya 1097 Kitabu al-Jihad, Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ameiweka hadithi hii iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo lengo lake ni kufahamisha kuwa pamoja na kwamba jihad fi sabilillah, khuruj fi sabilillah liljihad, kutoka kwenda kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, ni moja katika mambo yenye fadhila, bali ni katika mambo ya wajibu na faradhi. Lakini kuna vitu ambavyo vikiwepo vitu hivyo, basi inakuwa ni kizuizi cha kumzuia mtu kutoka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo. Miongoni mwa vitu hivyo ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hiyo akaitaja hadithi hii ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ambayo Abdullah bin Umar anasimulia kuwa jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yastadhinu fil jihad, anamuomba idhini ya kwenda kupigana jihad, muomba ruhusa, na mimi ya Rasulullah niruhusiwe niende, ni miongoni mwa wale watakwenda kuipigania dini. Anamuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, ahayyun walidak, wako hai wazazi wako wawili? Ahayyun walidak, wako hai wazazi wako wawili? Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo, kwa maana ndiyo wazazi wako hai. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafihima fajahid, fafihima fajahid, kwa wao wawili kapigane jihadi. Hiyo jihadi yako kaifanye kwao hao wazazi wawili. Fafihima fajahid, kwa wao wawili basi kapigane jihadi, kwa maana kwamba jihadi yako wewe ni kuishi na hao wazazi wako wawili. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ni muttafaqun alayh. Wa li Ahmad, na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala ana riwaya nyingine, wa Abi Dauda, Kadhalika al-Imam Abu Daud ana riwaya min hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu nahwu, wana riwaya kutoka katika hadithi ya Abu Sa'id. Iko riwaya nyingine ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id, riwaya hiyo ya kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Riwaya hiyo ameitaja al-Imam Ahmad, kadhalika al-Imam Abu Daud as-Sijistani. Wazad, katika riwaya hiyo kuna ziada inayosema irji' fastadhinhuma, rudi kawaombe idhini. Irji' fastadhinhuma, rudi ukawaombe idhini hawa wazazi wawili. Fa in adhina lak, wakikuruhusu wewe wakakupa idhini sawa. Wa illa fabirrahuma, wakikataa, wa illa, na wakitokupa idhini, fabirrahuma, basi wafanyie wema wao. Irji fastadhinhuma, rudi ukawaombe idhini hawa wazazi wawili. Fa in adhina lak, wakikupa idhini wewe wakubalie. Jawabu asharti mahdhuf, wakikupa idhini fala kadhalik, basi ruhusa kwako wewe katika hilo. Wa illa, na wakitokupa idhini, fabirrahuma, basi wafanyie wema wao, kaa nao wewe. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile tulivyotanguliza kusema hapo nyuma katika utangulizi wa darasa yetu kwamba birrul walidaini ni min furudhi al-a'yan, kuwafanyia wema wazazi wawili ni fardhu ain, ni wajibu na ni lazima kwa kila mtu. Wa aljihadu fi sabili llahi min fardhi lkifaya au min furudhi lkifaya, na kupigana jihad fi sabili llahi ni katika fardhu kifaya. Idhan fayuqaddamu fardhu ainin ala fardhi kifaya, ilivyo inatangulizwa fardhu ain juu ya fardhu kifaya. Birru lwalidain, kuwatenda wema na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, ni min furudhi layan, katika fardhi za wajibu kwa kila mtu. La siyama fi halati kibarihima, hasa hasa katika hali ya uzee wao. Wazazi wawili wakishafikia hali ya utu uzima, ikawa hajatuhuma ila waladihima ashad, haja yao na mahitaji yao kwa mtoto wao yameongezeka, yamekuwa makubwa zaidi mahitaji hayo, basi birrul walidaini wakati huo inatakikana ichukue nafasi yake kwa kiasi kikubwa sana. Nyakati zote mtoto atakikana amfanyie wema mzazi wake au awafanyie wema wazazi wake wawili wakati wowote. Lakini wazazi wakishafikia umri mkubwa, ikawa nguvu zimeisha, zile nguvu walizokuwa nazo za kuhangaika huku na kule kutafuta riziki ya watoto wao, kusimamia familia zao, nguvu zile zitakapokuwa zimetoweka sasa, ikawa wao sasa ndio wanahitajia khidma na kuhitajia atakayewaangalia, kuwapa riziki na kuwasimamia mambo kadha wa kadha. Hapo ndipo mahali pa kupigana jihadi sasa kwa watoto kuwasimamia wazazi wao, na hapo ndipo ambapo inapatikana pepo. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani akasema, Suratu Al-Isra, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ameshahukumu Mola wako ya kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa yeye tu, na amehukumu vile vile kuwafanyia wema wazazi wawili. Amehukumu Allah tabaraka wa taala vile vile kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa imma yablughanna indaka alkibara, wa imma yablughanna indaka alkibara wa imma tablughanna Naam. Wa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, kwa faili amecheleweshwa, ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا، الأوابين غفورا. Lakini naona kama nimechanganya aya hivi. Allah Mola wako ashahukumu kwamba usimwabudu isipokuwa yeye, na wala na vile vile muwafanyie wazazi wawili wema, muwafanyie ihsan. Kisha akasema imma, iwapo atafikia mmoja wao akafikia utu uzima, ikawa wewe upo na mzazi wako amefikia hali ya utu uzima, mmoja katika wazazi wako au wote wawili au kilahuma, wakati huo sasa wewe usionyeshe ufedhuli na ujeuri. Fala taqul lahuma uf, usithubutu kusema uf, yani hata kusema a, usithubutu kusema mbele yao. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na waambie wao maneno ya ukarimu. Maana mara nyingi inatokea mtoto anapokuwa anakuwa sasa, nguvu zimekaa mahala pake, na kama ni ujana basi umekaa mahala pake na ana uwezo. Mara nyingi mtu akishakuwa katika hali hiyo anapata sampuli fulani ya ghururi na kibri katika nafsi. Mara nyingi inakuwa hivyo, mtu akishajiona kwamba mimi simtegemei tena baba, hanilishi tena mimi, hanivishi mimi, sihitaji nyumba yake, nahitajia nini tena kwake? Pengine kile kipindi cha kuambiwa hutakula hapa nyumbani kimeshapita. Maana huko umri akishaambiwa huli leo hapa, atakwenda kuomba msamaha, baba nisamehe, basi mimi nimekosa, kwa sababu atakwenda kula wapi? Naye hajaweza kuvumbua chakula. Lakini ikishafika wakati sasa ajua kwamba nitakwenda wapi mimi, kashapata masahiba, kashapata jamaa, kashapata njia za kuweza kutokea, pengine kipato kipo kwake, anakuwa jeuri kidogo, yani ana ujeuri, anayo maneno ya kusema. Hata aweza kumwambia mwenzake, kwani wanitisha, kwani wanilisha mimi bwana? Kwa sababu kinachoumiza watu ni nini? Kula. Sasa wewe bwana unanibisha, kwani wanilisha mimi bwana? Sasa itakapokuwa yeye anamiliki kula yake yeye, na yule mwingine anategemea kula yake yeye, basi anakuwa kibri, anakuwa na kibri fulani. Sasa akiangalia mzazi pengine hana kitu, kama ni kazi ameshastaafu siku nyingi, tangu yeye alipokuwa bado kijana kijana hivi. Sasa mzee amestaafu kazi, mafao yameisha, pengine yote kamaliza kwenye shamba au kwenye miradi, kachuza chuza samaki, mara pesa zimekwisha, hana kitu. Sasa asubiri watoto wamletee. Kwa hiyo amekuwa sifuri ya deni, na nguvu nazo zimekwenda. Si kwa maana ana nguvu nyingine, sasa anaweza akapata kazi nyingine ya nguvu akaifanya, japokuwa kusukuma wilbaro hawezi, nguvu zimeisha. Sasa atakaa akae mwenyewe, watoto wamletee. Sasa watoto wenyewe ndio hawa sasa wanakuwa na sampuli ya kiburi katika nafsi zao. Allah tabaraka wa taala kwa wakati huo anasema, wakishafikia utu uzima, wewe huruhusi kusema ah, usimwambie hivyo wala usimkemee. Nini wewe bwana, ukaanza kumgombesha. Baba ametulia, basi nisamee mwanangu, toka hapa, kama vile wamkemee mwanafunzi wako, au yani kama mtu fulani hivi, yani asiye na maana, mpuzi mpuzi tu. Ndivyo inavyokuwa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo anamkemea mzazi wake. Sio maudhui yetu, lakini imekuja katika hadithi, ndio maana itaja, na hali iliyopo sasa ni mbaya sana.
Watoto na wazazi wao. Kwa hiyo usimkemee. Allah anahimiza, anasema na uwaambie maneno ya ukarimu, waheshimu wale ni wazazi wako, hata kama nguvu zimeisha, hawana kitu, kile ambacho ulikuwa ukikitaraji kwa wao kimekwisha. Sasa hapo onyesha ukarimu wa hali ya juu, na uwe na huruma na wao, na waombee kwa Allah tabaraka wa taala. Ina maana birrul walidaini inaendelea mpaka fi alhayat wa ba'da almamat, katika wakati wa uhai na mpaka baada ya kufa. Birrul walidaini inaendelea kila wakati, waombee maghfira na rahma kwa Allah tabaraka wa taala. Wa qul rabbi irhamuhuma kama rabbayani saghira, sema ewe Mola wangu warehemu hawa wazazi wangu wawili, uwahurumie kama wao walivyonihurumia wakati waliponilea mimi ikiwa mdogo. Bila shaka rehma ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake ni kubwa zaidi, lakini na wao wahurumie kama vile wao walivyokuwa wakinihurumia mimi. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe, na hapo utakuwa unaumathili Uislamu kwa vitendo, lakini si roho mbaya, roho mbaya tu hivi kwa wazazi wako na ufidhuli. Niliwahi kutaja kisa kimoja cha kijana mmoja. Kisa hiki, kisa kama kisa hakijathibiti kwa sababu ya dhaifu ya Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila, lakini hadithi imethibiti. Katika hadithi inayosema yule kijana alikuja akalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mzee wake anaingilia katika kutasarrafu mali zake, anatasarrafu katika mali zake anavyotaka. Mara akachukua hiki akamwambia, anta wa maluka li abik, wewe na mali zako ni ya baba yako. Lakini sababu sasa, kisa ndio kinataja sababu, lakini lam tathbut wa asafa. Inasemekana kwamba mzee mmoja alikuja kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtoto wangu ananyanyasa na mali yake. Alikuwa anasema, alipoulizwa anasema vipi? Akasema bwana, chukua katika mali yangu hivi na hivi. Akaambiwa wewe na mali yako ni za baba yako. Lakini kabla ya hapo yule kijana alipokuja kushtakia, baba yake anaitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana, waitwa umeshtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wewe wamnyanyasa au waingilia kwenye mali ya mwanao. Sasa alipokuwa anakuja njiani akawa anasema maneno, ghadautuka mauludan wa ultuka nafi'a yafi'a. Akasoma beti kama 6-7 hivi, nyingine nimezisahau. Sasa baada ya kujua kwamba alqissa lam tathbut, lakini kuwa zimekaa vizuri sana, nikaona hazina faida sana. Kwa hiyo ule mzee akawa analalamika, mimi nimekulea wewe ulipokuwa kijana mdogo, mimi napata shida kwa kile ambacho kinakupa shida wewe. Idha nabatka lailatun bisuqmin lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu falamma ballaghta as-sinna walghayata allati mada ma kuntu fihi uammilu ja'alta hayati ghilzatan wa fadadatan kaannaka anta almun'imu almutafaddilu. Akaendelea na abiyati nyingine. Mzee huko analia. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi. Ilipomfikia habari ile Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika yule bwana akamwambia, sema yale ambayo ulikuwa ukiyasema kule njiani. Mimi sijasema kitu. Akamwambia umesema maneno. Bwana akayasema yale maneno, kisha akamwambia kijana, kijana wewe na mali yako ni vya baba yako. Kwa hiyo angalia sana. Hapa katika mlango wa mambo ya buyu na mingineyo palikuwa panajiri maneno hapa, anta wa maluka li abika. Je, baba anaweza akatasarrafa akachukua mali ya mwanawe akauza, anakuwa yeye ni malik au yuko katika manzili ya malik, mmiliki au la? Hayo ni katika masala ya kitabu al-buyu. Almuhimu ni kwamba watu watakikana wafanyie ihsani, wafanyie wema wazazi wawili kama Allah tabaraka wa taala anavyoamrisha, nishkurli waliwalidaik ilayya almasir, nishukuru mimi na washukuru wazazi wako. Kadhalika Allah anatuambia katika Qur'ani, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, Tangamana nao, sahibia nao wazazi wako katika dunia kwa wema. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na suhubiana nao hao wazazi duniani kwa wema. Kadhalika katika darasa za takriban nadhani mwezi wa Ramadhani tulizungumzia sana hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, raghima anfu abidin au raghima anfu man adraka walidayhi, ameangamia yule aliyewadiriki wazazi wake inda alkibari, katika utu uzima, ahaduhuma au kilahuma au ahadahuma au kilahuma, wote wawili au mmoja wao, falam yudkhil aljanna, ikawa hawakumuingiza peponi. Mtu huyu amekula hasara, amewahi kumdiriki mzazi wake mmoja au wazazi wake wote wawili, alafu ikawa sio sababu yeye kuingia peponi. Huyu ni mtu alikula hasara, kwa sababu ilikuwa tayari anayo nafasi ya kuishi kwa wema na wazazi wake wawili, lakini alishindwa. Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, yani hadithi katika Sahihaini, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Mas'ud, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ayul amali ahabbu ila Allah ta'ala, ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah Ta'ala? Kuna amali ambayo inapendeza kwa Allah zaidi, ni amali gani hiyo? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha. Abdullah ibn Mas'ud akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali zinazompendeza Allah tabaraka wa taala, amali anazozipenda ni mtu kuswali katika wakati wake, akaiswali adhuhuri katika wakati wake, alasri katika wakati wake, magharibi katika wakati wake, na isha katika wakati wake, na alfajiri katika wakati wake, ikawa hacheleweshi swala. As-salatu ala waqtiha, hii ni katika ahabbu al-a'mali ila Allah. Kisha akamwambia thumma ay, Ibn Mas'ud anasema qultu, nikasema mimi thumma ay, kisha ni amali gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja amali ya pili, akasema birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Thumma ay, qultu thumma ay, nikasema tena, nikauliza tena, kisha amali gani baada ya kufanya wema, kuwafanyia wema wazazi wawili? Qala aljihadu fi sabilillah, kisha ndio akasema ni jihadu fi sabilillah. Kwa hiyo ukiangalia amal, yani birrul walidaini ni amal ambayo inapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba jihad fi sabilillah fahuwa fadilatun kabiratun jidda, ni fadhila kubwa jihad fi sabilillah, lakinahu aqallu fadlan min birri lwalidain, lakini iko chini kifadhila kuliko kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili iko juu zaidi, kama vile ambavyo tulivyosema jihadi fi sabilillah asli yake na hukumu yake asli ni fardhu kifaya, lakini birrul walidaini ni fardhu ainin. Wallahu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatanguliza kuwafanyia wema wazazi wawili, akasema fafihima fajahid, basi kwao wao wazazi wawili nenda ukapigane jihadi. Yani maana yake ni itaabu nafsi, kuitaabisha nafsi yako, fi lqiyami bimasalihi lwalidain, katika kuyasimamia masalihi na maslahi ya wazazi wawili. Taabika kwa ajili yao, angaika katika kutafuta riziki, angaika katika maslahi, kile ambalo lita maslahi kwa wao, basi wewe toa juhudi yako na hangaika kwa ajili yao, na kuhakikisha unaondosha kero kwa wao kwa kutoa mali, kwa maana kwamba mali itawasaidia katika kukimu maisha yao, na kutoa kauli nzuri ambayo itawaliwaza, kwa sababu watu ambao tayari washakwenda umri wao umekuwa mkubwa, wamekosa vitu vingi, marafiki wamekosa, washaondoka pengine. Kila mtu anavyozidi kurefuka umri wake ndivyo anavyozidi kuvikosa baadhi ya vitu, tena vitu vyake muhimu, masahiba zake, pengine marafiki zake, makamu zake, alikuwa akikaa nao wakizungumza mambo yao, wamekwenda katika haki. Mali yake pengine kwa sababu ya kukosa usimamizi, mwenyewe hayuko makini, kwa sababu ya nguvu zimemwishia, imekwenda mali. Kadhalika nguvu zake yeye mwenyewe alizonazo alizopewa na Allah tabaraka wa taala, kukaa, kusimama, kutembea, kurudi, kufanya hivi, kutafuna, kuona, kusikia vizuri, bali wengine hata kumbukumbu zinakuwa zimeondokea. Na mara nyingine wakaondoshewa subra, wengine wakapata jaza na fazaa ya haraka, jambo kidogo tayari kashakasirika, au mwingine akarudi katika ile hali ya kiutoto, ikawa mambo yake anayofanya kama ya kitototo hivi, ya kuudhiudhi hivi. Sasa wewe mtu mzima, mbona wafanya hivi? Au mbona wavaa hivi? Hajali kuvaa yeye, hajali, yeye ajifanyia tu ovyo ovyo, wewe wasikia aibu, yeye mzako hajali. Sasa usimkemee, waqul lahuma qawlan karima. Hii ni hali ambayo inawakuta watu wengi sasa. Sasa wewe mzee vipi, mbona hivyo wewe? Inatokea hiyo. Kula kwake hakuna nidhamu, pengine alikuwa ni mtu pengine wakati huo akila na vijiko na nini, akila na umma, ifanya kwamba ni mtu kaendelea sana kazi lakini akishafika utu uzima vurugu mechi. Unaona sasa huyu mtu wa vipi? Sasa wewe waanza kuingiza lawama, waanza kumgombesha hivi, ukikaa hampatani. Kwa hiyo lazima mtu aangalie. Tayib. Kwa hiyo lazima ahangaike mtu kwa ajili ya wazazi wake na kutoa kauli zilizo njema. Ndio maana Mtume swalla sallama akawa ameamrisha. Sasa turudi katika masala ya kifiqhi kuhusu hadithi hii. Jumhurul ulama, yani wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wameelekea kwenye msimamo wa kwamba yahrumu ljihadu, ni haram kwenda kupigana jihad. Yahrumu ljihadu ala alwalad, ni haramu kupigana jihadi, mtoto ni haramu kwenda kupigana jihadi. Idha manaahu waliduhu au walidahu, watakapokuwa wazazi wake wawili wamemzuia. Idha manaahu alabawan, wazazi wawili watakapomzuia usiende, basi ni haramu kwake yeye kutoka kwenda kupigana, wote wawili au mmoja wao, lakini bishart an yakuna muslimaini, bisharti an yakuna muslimaini. Hawa wazazi wawili sharti wawe ni Waislamu, sije ikawa wamzuia tu kwa sababu ya kufuru yao, kwa sharti wawe ni Waislamu. Tumeelewana? Jumhuru ulama, dhahaba jumhuru ulama ala annahu yahrumu aljihadu ala alwaladi idha mana'ahu alabawani au ahaduhuma, lakin bisharti an yakuna muslimaini. Ni haram kwa mtoto kutoka kwenda kupigana jihadi, kasafiri kwenda hapa na huko, itakapokuwa wazazi wake wawili wamemzuia au mzazi mmoja amemzuia, mama akasema usiende mwanangu, ni haramu kwake yeye kutoka na kwenda, itakapokuwa wazazi hao wawili ni Waislamu na wamemzuia mwana wao, mtoto wao. Kwa hiyo hadithi inaonyesha nafasi kubwa sana walionao wazazi wawili. Na hadithi vile vile katika upande mwingine inaonyesha kwamba mufti atakapoulizwa masala yoyote ni wajib an yastawdiha min as-sa'il an al-umur allati tuaddu min majra al-jawab. Ni muhimu aulize mambo ambayo atake uwazi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanahesabika kuwa ndio mapitio ya jawabu lenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tu na yeye akataka kujua mazingira huyu kijana aliyekuja, alipoombwa idhini alitaka kujua mazingira huyu kijana anatokea wapi, kwenye familia gani, wazazi wake wako hai au wamekufa.
Akataka kujua. Kwa hiyo pia vile vile kwa mtu ambaye anatakiwa fatwa ni vizuri naye akauliza, akataka kujua mazingira ya halisi yalivyo, ili atoe hukumu ambayo itaendana na itakuwa ndio sahihi na swali lililoulizwa. Sasa hili ni katika swala la jihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah. Na katika mlango huu huu linaingia swala la ilmu. Je, itakapokuwa wazazi wawili wako hai au mmoja wao, na wewe wataka kusoma alilmu shar'i, wazee washakuwa watu wazima, hawana msimamizi, siondoke mwanangu, sema bwana mimi nitasoma bwana, siondoke. Kufanya namna ukamtoroka ukamkimbia, ni jaiz au ghairu jaiz? Swali hilo, ha? Mmeelewa swali? Nani hajaelewa swali? Hujaelewa? Nimesema nani hajaelewa swali? Jaiz au ghairu jaiz? Yafaa haifai? Kwa hiyo hata kwenye kutafuta ilmu lazima idhini ya wazazi wawili au idhini ya mzazi, bisharti an yakuna muslimain, kwa sharti la kuwa wazazi hao ni Waislamu. Tumeelewana? Lakini yakuna ghaira muslimain, wakiwa si katika Waislamu, hakuzuia, hakuna kusoma bwana. Fala tuti'huma, usiwatii katika hilo. Lakini pamoja na hivyo, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, pamoja na hayo, waqul lahuma qawlan karima, hata kama si Waislamu, tangamana nao kwa wema, nazungumza nao kwa kauli ya ukarimu, kauli za heshima na unyenyekevu. Kwa istidhani ni muhimu kwa wazazi wawili, wambainishie mahasin ya ilmu, kwamba ilmu ni kitu chenye manufaa, na mimi nataka kusoma, mimi nataka kufanya hivi kwa hivi. Umweleweshe mpaka ataelewa. Na kuna watu walichelewa kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya wazazi wao, kama Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani katika watu wa Yaman, wenzake walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamdiriki, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzake walikuwa ni masahaba, lakini yeye alikuwa na mama yake mtu mzima, hakuweza kumwacha, akabaki naye, akaishi muda mrefu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Sasa yeye hakuweza kutoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alimzungumzia, akamwelezea kwamba kuna mtu katika watu bora, akaelezea wasifu wake, aliwahi kupatwa na maradhi ya mbalanga, maradhi ya ngozi haya, kisha Allah akampa shifaa akapona, ile mbalanga ikamwondokea kwenye mwili wake, akawa safi, ikabaki kiasi kama kadri ya dirham, kama kiasi cha shilingi, kama kibato cha shilingi hivi kwenye mkono wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezea kwa wasifu huo, akawaelezea masahaba, mkimwona mtu huyo muombeni awaombee dua kwa Allah, yeye ni katika watu wema, ameshindwa kufika hapa kwa sababu ya mama yake. Alikuja katika zama za Umar, walipokuja watu kutoka Yemen katika zama za Umar, walikuja katika haji, na yeye akawa ni mmoja wao. Tena yeye ndiye alikuwa akichunga wanyama wao. Angalia, alikuwa anaonekana ni mtu, yani ni mtu kama si duni, lakini ni mtu wa kawaida mno. Umar akawa anauliza habari zake, yuko Uwais? Alipouliza uliza akaambiwa ndiyo yuko. Yuko wapi? Akaambiwa yeye anachunga wanyama wetu, muiteni. Au kitu kama Umar alimuendea yule bwana. Almuhim ni kwamba kutokana na fadhila, jambo lilifanya ni jambo lenye fadhila, kwa sababu mama yake ndiye aliyemzuia mpaka asiende kutafuta elimu kama walivyokwenda wenzake, lakini Allah naye akampa fadhila kutokana na wema aliofanya kwa wazazi wake. Na tuendelee na hadithi nyingine.
Hii ni hadithi ya kuonyesha kwamba kama ikiwa wazazi watazuia mtoto kutoka kwenda kwenye jihadi, basi haitoruhusiwa kulazimisha hilo. Lazima istidhan, lazima idhini ya wazazi iwepo. وعن جرير البجلي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا بريء من كل مسلم يقيم بين المشركين. رواه الثلاثة وإسناده صحيح. ورجح البخاري إرساله. Imepokewa kutoka kwa Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana bari'un, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimetakasika, mimi niko mbali, kwa maana niko tofauti kabisa, min kulli muslimin, niko mbali na kila Muislamu ambaye yuqimu baina almushrikin, anaishi katikati ya washirikina, anaishi na washirikina na makufar. Rawahu thalatha, wamepokea hii hadithi hii watu watatu. Mal muradu bithalatha, anasema anakusudia nini akisema thalatha? Ma ada al-Bukhari wa Muslim wa ada al-akhir, sio? Akisema thalatha anakusudia ma ada al-Bukhari wa Muslim. Ukitoa Bukhari na Muslim na ukitoa wa mwisho, au inakuwaje? Naam. Ma ada الثلاثة الأول والأخير. من هم الثلاثة الأول؟ البخاري nani? La, kwanza Ahmad والبخاري ومسلم، والأخير من هو؟ ابن ماجه ولا النسائي؟ ها؟ Kwa mujibu wa istilahi ya kitabu hiki, man huwa al-akhir? Mna hakika au mabahatisha? Man huwa al-akhir? Ibn Majah. Anaweza kusema an-Nasai. Ndio maana nikauliza mna hakika. Maada al-akhir hapa ni Ibn Majah. Ni Ibn Majah. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na nani? Na Abu Daud na Tirmidhi na An-Nasai. Ndio maana akasema rawahu thalatha, wameipokea watatu. Na akasema muttafaqun alayhi al-Bukhari wa Muslim. Hii ni mahali popote pale utakapoona muttafaqun alayhi Bukhari na Muslim, sio? Hapana. Inakuwaje? Wapi hapo? Kwenye kitabu gani hiyo? Hiyo ni istilahi ya ya Majduddin Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Muntaqa al-Akhbar. Muntaqa al-Akhbar ambayo sharhi yake ni Nailul Awtar, sharh Muntaqa al-Akhbar min kalami Sayyid al-Akhyar. Kwenye kitabu kama katika Muntaqa al-Akhbar ukiangalia muttafaqun alayhi, akisema muttafaqun alayhi anakusudia Ahmad, al-Bukhari na Muslim, wala mushaha fi al-istilah. Kwa hiyo katika istilahi yake ni hivyo, na Al-Hafidh bin Hajar istilahi yake akisema muttafaqun alayhi anakusudia Bukhari na Muslim. Mtu asije akaona kila mahali muttafaqun alayhi akaona Bukhari, Muslim, Ahmad. Na hiyo ni istilahi ya Al-Hafidh bin Hajar, lakini ndiyo iliyoenea muttafaqun alayhi. Tayib, hiyo ni faida. Warajaha al-Bukhari irsala, Imam Bukhari ameitilia nguvu irsali hadithi kwamba hadithi ni nini? Mursal. Wa an Ibn Abbas, nitatoa maelezo ya hadithi hizi mbili kwa pamoja insha Allah. Radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyah. La hijrata ba'da al-fath, hapana hijra, hapana hijra, yani kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Manake hijra manake ni mufaraqatul ahli wal ashira, ni mtu kujitenga na kuwakimbia, kufarikiana na ahli zako, Familia yako, walwatan, na mji wako, firaran biddin, kwa ajili ya kukimbia kwa ajili ya dini. Wakimbia, kinachokukimbiza wewe ni kwa sababu ya dini. Mahali unapoishi dini yako iko hatarini, au dini ya watoto wako na familia yako, ukaamua kufanya, ukaondoka, inaambiwa hijra. Sasa ile hijra ile inayotajwa kwenye Qur'ani na fadhila za muhajiruna iliyotajwa katika Qur'ani, ambayo ni hijra ya kutoka Makka kwenda Madina, Mtume swalla salam asema la hijrata ba'da al-fathi, hakuna tena hijra ile baada ya kuwa Makka ishatekwa. Silikuwa Makka ni mji wa kishirikina wa washirikina, yani washirikina waliutawala, Mtume ukamshinda sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakaukimbia. Sasa walirudi tena wakauteka mji ule, ukawa mji wa Kiislamu, ikarudi Makka kuwa ni tahiran naqiya, Makka iko safi kama alivyoamrishwa Nabiullahi Ibrahim afanye, antahira baiti litaifin. Kwa hiyo Maka ikataharishwa na ikatekwa, ikarudi katika himaya ya Uislamu. Baada ya hapo la hijra, la hijrata baada alfathi, hapana hijra baada ya fathu Makka. Fathu Makka ilikuwa mwaka wangapi? Sanata 8 min alhijra, ilikuwa ni mwaka wa 8 hijiria. Makka ilitekwa ikarudi katika Uislamu, Waislamu wakaikomboa, ilikuwa ni mwaka wa 8 hijiria. Na maana Mtume swalla sallam alipoondoka katika mji wa Makka akenda Madina, akakaa miaka mingapi? Miaka 8 ndio akaweza kuikomboa Makka, ikarudi katika himaya ya Waislamu. Sasa baada ya mwaka huo hakukuwa tena na hijra ile iliyotajwa kwamba hiyo ni ya wajibu, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya, hapana hijra baada ya fathi, lakini kilichobakia sasa ni jihadi na nia, jihadi na nia. Inshallah pia hadithi hii tutatulia maelezo pamoja na hadithi iliyofuatayo, hadithi nambari 1100. وعن عبد الله بن السعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة ما قوتل العدو. ما لا تنقطع الهجرة، ها؟ Uko kwenu. La tanqati'u alhijratu ma qutila aladu, haito katika hijra muda wa kuwa anapigwa vita adui, muda wa kuwa watu wanapigana adui. Hadithi inayofuatia kwa ni man qatal. Sasa kwangu la tanqati'u alhijra ndio hadithi inayofuatia. Tayib, hadithi hii ameipokea An-Nasai na amesahihisha Ibn Hibban na Abu Daud ameipokea, lakini kutoka kwa Muawiya marfu'an, la tanqati'u alhijra hatta tanqati'a at-tauba, hijra haitokatika mpaka toba ikatike. Wala tanqati'u tauba hatta tattali'a ash-shamsu min maghribiha, na toba haitokatika mpaka lichomoze jua kutoka magharibi yake, machweo yake. Na al-Imam al-Haythami akasema rijalu Ahmad rijalun thiqat, na Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala akaisahihisha hadithi hii. Asema Albani akhrajahu Abu Daud wa Darimi والنسائي في الكبرى والبيهقي وأحمد ومن طرقه المجتمعة حكم بصحته. Kutokana na njia zake zilizokusanyika ikahukumiwa kwamba ni hadithi sahihi. Sasa tukirudi kwenye hadithi moja baada ya nyingine, hadithi ya kwanza yani hadithi ya Jariri al-Bajali inayosema mimi niko mbali najitakasa na kila Muislamu anaishi baina ya washirikina. Tutaanza na hadithi hiyo. Hadithi hii inafahamisha kwamba ni wajibu kwa Muislamu kuhama, kuikimbia miji na nchi za kishirikina kwenda kwenye miji ya Waislamu ni wajibu. Wa huwa madhhabu jumhuri almuslimin, nayo ndio madhehebu ya jumhuri alulama au ulama almuslimin, ndio madhhabu ya wanawachuoni wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ni wajibu, la taskun ma'ahum, usiishi pamoja nao.
Wanatoa ushahidi wa aya aliposema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Anasema Allah tabaraka wa taala, wale ambao malaika wanawafisha wao hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa kuwa hawautekelezi Uislamu, wataulizwa mlikuwa wapi, mlikuwa kwenye lipi? Fima kuntum, kwenye jambo gani nyinyi mlikuwa mnaishi katika hali gani? Qalu kunna mustad'afina fil ard, watajibu wanasema wakisema sisi tulikuwa ni wanyonge, ni watu waliodhoofishwa, walionyongeshwa katika nchi. Qalu, watawaambia malaika, watawaambia alam takun ardullahi wasi'a, alam takun ardullahi wasi'atan, hivi ardhi ya Allah haikuwa ni pana? Fatuhajiru fiha, mkaweza kufanya hijra mkahama. Faulaik, watu hao watu waliokufa hali ya kuwa nafsi zao wamezidhulumu, wakashindwa kuutekeleza Uislamu wao, wakashindwa kuudhihirisha Uislamu wao kwa kuwa wameishi kiunyonge na kiudhalili baina ya washirikina. Faulaika ma'awahum jahannam, faulaika ma'awahum jahannam, hao makazi yao ni jahannam, wasaat masira, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Suratu Nisa aya 97. Tuadhiniwe, tutatoa maelezo kuhusu aya hii inshallah. Tayib, kwa hiyo hadithi ya Jarir al-Bajali radhiyallahu anhu inatuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza kwamba yeye yuko mbali kabisa na mtu ambaye amejikita akaishi katikati ya washirikina, katika diarul kufri wal mushrikin au diarul kuffari wal mushrikin, miji ya kikafiri na washirikina. Ulama wa Kiislam, jamaahiru ulamai almuslimin, wengi katika wanawachuoni wa Kiislam wakasema ni wajibu kwa Muislamu anayeishi katika baina ya washirikina, ni wajibu kwake yeye kuondoka katika maeneo hayo na kuhamia katika miji ya Waislamu. Wajibu huo wameutoa wapi? Wameutoa kwenye kauli yake Allah tabaraka wa taala katika aya 97 ambayo tumetangulia kuisoma katika suratu Nisa. Katika suratu Nisa Allah tabaraka wa taala aliposema innal ladhina tawaffahumul malaika, yani asili yake ni tatawaffahumul malaika fahudhifat at-ta. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, wale ambao wanawafisha wao malaika hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, watasema malaika kuwauliza watu wao, fima kuntum, mlikuwa katika lipi, katika jambo gani mlikuwa, katika hali gani mlikuwa mpaka mkashindwa nyinyi kutekeleza dini yenu mkazidhulumu nafsi zenu, mlikuwa wapi? Qalu kunna mustadhafina fil ard, watasema sisi tulikuwa ni wenye kunyongeshwa, tumedhalilishwa katika nchi, tumebanwa, hatukuweza kuutekeleza Uislamu wetu. Qalu, malaika watawaambia, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Allah haikuwa pana mkaweza kuhama mkaondoka katika sehemu hizo mkaenda sehemu nyingine mkasimamisha dini yenu? Faulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira, hao watu hao sampuli hiyo ma'awahum, makazi yao ni jahannam na ni marejeo mabaya hiyo jahannam, na jahannam ndio marejeo mabaya. Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, wa fil ayati dalilun ala anna alhijrata min akbari alwajibat wa anna tarkaha min almuharramat bal min akbari almuharramat. Kwa aya hii, katika aya hii kuna ushahidi na dalili ya kwamba hijra ni katika wajibu mkubwa na kuacha kufanya hijra ni katika mambo ya haram, bali ni katika mambo, bal min akbari alkabair, bali ni katika madhambi makubwa. Na katika Sharh al-Iqna anasema watajibu alhijratu Ala kulli man yajizu an idhhari dinihi, kwa sababu utauliza ni nani ambaye sasa anastahiki, ni wajibu kwake yeye kuhama kutoka katika mji huo au mahali hapo. Ni nani huyo anaambiwa ni wajibu kufanya hivyo? Katika Sharhul Iqna' anasema itakuwa ni wajibu kufanya hijra ala kulli man yajizu, kwa kila yule atakayeshindwa, an idhhari dinihi, kudhihirisha dini yake. Kudhihirisha dini ni kupi? Kwa maana kwamba zile furudh kama salawatu lmaktubat hawezi kutekeleza kwa jamaa, au adhana hairuhusiwi, haruhusiwi kutoa adhana kwa sauti ambayo atawaudhi watu. Haruhusiwi kuvaa kwamba huyu amevaa kwa uhuru kama Uislamu unavyomfundisha. Haruhusiwi kufanya yale mambo ambayo ni Uislamu, labda kuswali hadharani, swala za Idi na nyinginezo, haruhusiwi. Mtu huyo katika sehemu kama hizo anatakiwa aondoke. Yaani katika yale mambo ambayo ni shaairi za Uislamu hawezi kuzidhihirisha, huyo aondoke mahali hapo. Mwanamke haruhusiwi kuvaa hijab, marufuku. Ambiwa katika eneo hilo sasa wewe watakiwa, ni wajibu kwako wewe uhame, utoke mahali hapo uende mahali ambapo unaweza ukadhihirisha dini yako. Kwa hiyo wa hiya ma yaghlibu fiha hukmu lkuffar, napo ni mahali ambapo hukumu ya makafiri inakuwa ina nguvu. Lianna alqiyama biamri ddini wajib, kwa sababu kusimamia kutekeleza amri ya dini ni jambo la wajib. Walhijratu min darurati lwajib, na hijra ni katika dharura za wajib. Wama la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajib, na lile ambalo wajibu hautatimia ila kwa hilo, basi itabakia na hilo nalo kuwa ni wajibu. Katika Almuntaha Muntaha Aliradat anasema pia vile vile au baladi bughat, au pia vile vile mtu akiwa anaishi katika mji wa watu waliofanya uasi, wamejitenga dhidi ya serikali au dhidi ya utawala wa Kiislamu, wakaamua kufanya uasi, haifai kuishi pamoja nao. Au bid'i mudilla, au kukaa katika miji yenye bid'a yenye kupoteza, karafdhin wa i'tizalin, kama vile urafidha na i'tizal. Fayakhruju minha ila dari ahli sunna, anatakiwa aondoke katika miji hiyo aende katika miji ya ahli sunna ujuban, sio kwa khiari, kwa lazima uondoke katika maeneo hayo. In ajaza an idhhari dinihi au in ajaza an idhhari madhhabi ahli sunna, ikiwa atashindwa kudhihirisha madhhabi ahli sunna katika sehemu hiyo. Ikiwa ataweza kufanya hijra. Lakini sasa je, kama hawezi kufanya hijra, mtu amekuwa ni mustadhaf pia kwa kuwa yeye ni mnyonge, kama vile wagonjwa, vilema, labda kipofu yeye, au watoto wadogo au wanawake. Allah anasema illa almustadhafina min arrijali wannisai walwildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Hao Allah amewapa ruhusa, ila wale walio wanyonge katika wanaume, kwa kuwa labda mtu ni kilema hawezi kutembea kabisa, kipofu, au ni mtu mzima sana kikongwe, au wanawake au watoto wadogo wasiojiweza kabisa, ambao hawapati hila yoyote wala hawawezi kuongoka njia ya kuweza kufika huko mahali ambako kunatakiwa wafanye hijra. Pengine katikati yao na hiyo miji unataka kwenda pana mafawizu tanqati'u biha a'naqu almatiya, na ni bilad masbaa masada, ardhi ambazo ndani yake kuna wanyama wakali, kuna simba na wengineo katika wanyama. Sasa hawezi kuvuka maeneo hayo, au ni bahari, hawezi kupanda mtumbwi baharini akavuka, wala hawezi kuogelea kutokana na dhaifu aliyokuwa nayo. Illa almustad'afina min arrijali wannisai walwildani alladhina la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Hawa wamepewa idhni na Allah tabaraka wa taala. Allah akasema faulaika asa Allahu An yafua anhum, hao Allah hakika atawasamehe hao. Allah tabaraka wa taala kwa hakika kabisa atawasamehe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, lakini kabla ya kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tunasema kwamba mtu kuishi baina alkafirin, katika miji ya kikafiri, lakini ikawa hazuiliwi kutekeleza ibada yake na shairi za Kiislamu ana uwezo wa kuzidhihirisha, haudhiwi na mtu atakapokuwa anatekeleza dini yake. Pengine ametekeleza dini wala hakuna mtu wa kumuudhi kwa sababu yeye anadhihirisha dini, bali anasimamisha mambo yake yote ya dini na hukumu zake pasi na kupata upinzani. Fala yajibu alayhi an yuhajir, mtu huyu sio wajibu kwake kuhama, sio wajibu. Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema aliqamatu fi kulli mawdi'in takunu alasbabu fihi atwa'a lillahi ta'ala wa rasulihi wa af'ali alhasanati wal khairi bihaythu yakunu almuslim a'lama bidhalika wa aqdara alayhi wa anshata lahu afdalu min aliqamati fi wad'i halihi fihi duna dhalik. Muislamu katika kuishi katika mahali ambapo inakuwa ni sababu ya mtu kutekeleza zaidi taa ya Allah na mtume wake, na ndiyo sehemu ambayo anafanya mema zaidi na kheri, kiasi ambacho anakuwa Muislamu anajitambua zaidi, ana uwezo zaidi, ana nashati zaidi ya ibada, basi mahali hapo ni bora kwake yeye kuishi kuliko mahali palipokuwa chini ya hapo. Narudia tena maneno hapa, anazungumzia mahali kwa ujumla. Pengine miji hiyo hiyo waishi Waislamu, lakini mahali fulani ukikaa wajikuta tatamaya, unakwenda na mujtama kama ulivyo, unavurugika wewe, masahiba zako, mambo yako, shughuli zako, utajikuta labda swala za jamaa tu hivi, lakini swala za sunna pia za kupiga chenga, vikao vyako si vikao vya kiilmu, majalisi zako si majalisi za kheri kheri, yani wewe ni mtu sasa mutamayyi. Lakini asema mahali kama hapo mtu kuishi ni mahali pa hatari zaidi kuliko afadhali akakae mahali ambako pana kheri na fadhila na yeye akawa ana nashati ya kutekeleza ibada, ana uwezo wa kutekeleza ibada. Asema kuishi katika mahali ambapo mtu atakuwa ana sababu ya kumtii zaidi Allah tabaraka wa taala mtume wake na kufanya wema zaidi na kufanya kheri, kiasi ambacho anakuwa ana uwezo zaidi wa kumtambua Allah au wa kutambua hilo, ana uwezo zaidi wa kutekeleza ibada na nashati, ni bora kwake yeye kukaa mahali hapo kuliko kuishi mahali ambako ni chini ya hapo. Falhukmu ala liqama amru nisbiyun yataallaqu bishakhs, kwa hiyo mahali pa ukazi ni jambo la nisbi linamhusu mtu fulani, yani mtu. Wa min huna, na kutokea hapa sasa ikawa kanat almurabata fi thughuri afdalu min almujawara bilmasajidi thalatha. Ndiyo maana ikawa mtu kukaa katika mipaka ya nchi ya Kiislamu akawa analinda. Zamani ilikuwa ile dola ya Kiislamu ina mipaka yake. Sasa baadhi ya Waislamu walikuwa wakitoka wakashijiishwa, wakienda kuishi katika mipaka kulinda, wanajeshi maalum wa Kiislamu wakilinda ile mipaka, kwa sababu huku mashariki ukiangalia kuna majusi almushrikun ubadun nar, ukiangalia upande wa kaskazini kuna Warumi manasara. Jiografia ilikuwa iko hivyo. Upande wa magharibi kuna bahari na kadhalika, upande wa kusini kuna bahari. Kwa hiyo huku hawalindi sana. Kwa hiyo wakawa wanalinda thughuri upande wa kaskazini sana, kwa sababu ya fitna za manasara kwa wakati ule, Warumi. Watu wakawa wanaweka kambi zao Sham. Kwa hiyo wale waliokuwa wakienda kule katika thughuri zile walikuwa ni watu bora zaidi kuliko wale wanaofanya mujawara katika misikiti mitatu, kuliko wale wanaokaa jirani na misikiti mitatu, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas. Kwa nini Allah anasema aj'altum siqayata alhajj wa imarata almasjid alharam Kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Hivi nyinyi mtaka kufanya kujalia wale wenye kuwanyosheleza mahujaji na mnataka kuwajalia wale wenye kuimarisha msikiti mtakatifu wa Makka. Kuna watu wamesimama kazi yao kufanya khidma katika msikiti mtukufu wa Makka, mnawajalia hao ni kama yule aliyemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho na akapambana akapigana jihadi fi sabilillah, mtawafanya kwamba hao ni sawa? La yastawuna inda Allah, hao hawalingani sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana kwamba huyu aliyesimama kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala baada ya kuwa ni mu'min billahi wal yawmil akhir, huyu ni afdal inda Allahi kuliko yule aliyekaa akatekeleza ibada. Kadhalika katika watu ambao hawatoruhusiwa kuhama ni mtu ambaye ana kalima, ni masmu'ul kalima, anasikizwa, daia katika mji huu, pamoja kwamba kuna aqalia muslima waislamu kidogo, lakini yeye ana sauti, anaweza akawafanyia difaa waislamu, anaweza kufikisha kalima kwao, akawaongoza njia sawa sawa. Kwa kuwa ni daia katika sehemu hiyo, yeye anaambiwa aendelee kuishi, pengine kukaa kwake ni kheri kwa watu wengine wakaingia katika dini. Ama mtu wa kawaida tu, yeye anatakiwa aangalie mazingira yaliyokuwa aslah kwake, saliha linafsihi wa liahlihi. Ama hadithi iliyofuatia, la hijrata ba'da al-fathi, hadithi hii inaonyesha kwamba hijra iliyokataliwa hapa kwamba haiko tena ni hijra kutoka Makka kwenda Madina. Hii ilikatika baada ya fathu Makka. Kwa hiyo fadhila za hijra ya ile hijra iliyotajwa zishapita fadhila zake. Kwa hiyo wanapotajwa muhajiruna usijihesabu na wewe. Wale muhajiruna wanapotajwa katika Qur'an, wewe usijihesabu hata kama umefanya hijra kweli, lillahi wa lirasulihi. La yastawi, wale fadhila zao Allah amezitaja, la yastawi minkum, katu hawatoweza kulingana sawa miongoni mwenu nyinyi. Man anfaqa min qabli al-fathi, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, wale waliotoa au yule aliyetoa kabla ya fathu Makka na akapigana kabla ya fathu Makka, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hao wana daraja kubwa zaidi kuliko wale waliokuja wakatoa baada ya fathu Makka na wakapigana baada ya fathu Makka. Wa kullu wa'ada Allahu alhusna. Kwa hiyo wale ambao hijra hiyo, hijra ya Makka imewapita, basi watakikana waidiriki fadhila za jihadi fi sabilillah na kuweka nia njema katika kutengeneza Uislamu na kunasihi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake na dini yake. Na hawa watu wa sampuli hii walikuwa ni wengi pia vile vile waliosilimu siku ya fathu Makka. Fadhila hizi ziliwapita. Baadhi ya watu katika Waislamu walikaa Makka, hawakufanya hijra mpaka fathu Makka ikaja, Makka ikatekwa ikawa ni mji wa Kiislamu, wao wako Makka, na wengine wakasilimu siku ile, kina Suhaili ibn Amri hapa amewataja Sheikh Al-Bassam, wal Harith ibn Hisham na Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrima mtoto wa Abu Jahl, na Abu Sufyan ibn al-Harith wa ghairuhum. Wao radhiyallahu anhum walidhihirisha Uislamu wao na wakafanya mambo mengi na wakawa na raghba shadida kwa Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kupata fadhila zile za hijra, na ndio maana wakaamua kujitolea katika jihadi fi sabilillah na wakapata shahada katika njia hiyo. Kama Ikrima bin Abi Jahl alihudhuria vita vya Yarmouk, nadhani aliuawa katika vita hivyo. Kadhalika katika hadithi ambayo imefuatia inaonyesha kwamba hijra sasa nyinginezo za kutoka min biladi al-kufri ila biladi al-islam lan tanqati au lam tanqati, hazikukatika. Na pia tunasema lan tanqati, na hazitokatika. Hijra ya kutoka kwenye biladi al-kufri, kutoka katika miji ya kikafiri kwenda katika miji ya Kiislamu, hizo hazitokatika na hukumu zake zitakuwa zitaendelea ila an tatlua ash-shamsu min maghribiha, Labda niishie hapa na hijra. Alhijra qisman. Tayib, alhijratu qisman. Naam, hapa asema alhijra min Makka ila almadina. Albassam rahimahullahu taala katika maelezo yake akaelezea akasema, alhijratu qisman, alhijratu min Makkata ila almadina وهي التي فاز بها أهلها من الصحابة من دون سائر الناس، فهذه انقطعت بفتح مكة شرفها الله. Hijra kutoka Makka kwenda Madina hii wamefaulu wakaipata hijra hizo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na watu wengine, na hii ilikatika kwa kutekwa mji wa Makka ukakombolewa ukawa ni mji wa Kiislamu. Sharafaha Allah, Allah utukuze mji wa Makka. Athani, hijra ya pili ni alhijratu min dari lkufri ila dari lislam, ni mtu kufanya hijra kutoka kwenye nyumba ya kufuru au mji wa kufuru kwenda katika mji wa Kiislamu, au min dari lbid'a ila dari sunna, au kutoka mji wa bid'a kwenda katika mji wa sunna. Fa inna almuslima as-sunniya yu'maru bilhijra ila haythu yudhhiru sha'aira dinihi, Muislamu ahli sunna anaamrishwa kufanya hijra katika sehemu ambayo atadhihirisha shaairi za dini yake, lialla yuftana anhu wa yu'dha, ili asije akafitiniwa akaacha dini yake na msimamo wake wa sunna na akaudhiwa kwa sababu hiyo. Kwa ni kama tulivyoeleza kwamba hijra ya kutoka Makka kwenda Madina ile fadhila zake zishapita, na wanapotajwa almuhajirun min almuhajirin, basi wakitajwa muhajirun ni hao na fadhila zao hizo. Hiyo hijra ikitajwa ni hao, lakini pia vile vile hijra bado inaendelea, nao ni ya kutoka katika miji ambayo ina kufru au bid'a, au kwenda katika miji ambayo ina Uislamu au ile yenye nafuu, au miji yenye nafuu, ukatoka katika miji ambayo pengine fiski na fujur imeenea na kufr, ukaenda katika miji yenye nafuu, na hili lipo, basi hiyo pia inahesabika ni hijra, na hii itaendelea kuwepo, lakini si kama ile, si kama ile. Na Muislamu anaweza akasafiri akakaa katika miji yasiyokuwa Waislamu kwa lengo la kuwalingania, kwa lengo la kuwalingania. Kadhalika kusafiri katika miji isiyokuwa ya Kiislamu, lakini kwa mtu ambaye ana ahlia ya kulingania kwa ajili ya matibabu, ruhusa. Kadhalika akasafiri mtu kwenda katika miji isiyokuwa Uislamu kwa ajili ya kutafuta ilmu ambayo haipati isipokuwa huko, hatoipata elimu hiyo isipokuwa huko, na akimaliza nahma yake arudi. Ama mtu akakimbia akaona kwamba wacha nikaishi huko, ajue kwamba dini yake anaichuuza, anakuwa anaichuuza nafsi yake na dini yake. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah kwenye darasa ya kesho tutaendelea man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah. Lile suala la jana wa asluhu fi Muslim nimesahau kuliangalia, inshallah nikikumbuka kesho tutakuja kulitolea maelezo masala ya mustalahu alhadith. Wakati umekwenda sana na sidhani kama kuna maswali.